Tutulie.
Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu katika eneo hili la uzinduzi. Hiki ni kituo cha kuandikisha wapiga kura cha shule ya msingi Ujiji. Utafanya mambo matatu. La kwanza, utaweka kiganja kwenye kishikwambi. Wenzetu wote mliokaa maeneo hayo tuangalie kwenye skrini, tutaona kinachoendelea. Baada ya kuweka kiganja, tutaona namba zinaonyesha mwaka 2004 hadi mwaka 2024. Huo ndio muda ambao daftari lilianzishwa hadi leo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakaa kushuhudia zoezi la mtu wa kwanza akiandikishwa katika kituo hiki kwa niaba ya vituo 40,126 vya Tanzania nzima. Hiki ni kituo kamili, kina mawakala na watendaji wa uboreshaji. Sasa tuko tayari utizindulie rasmi daftari letu kwa kiweka kiganja na kuhesabia mpaka tatu, alafu utaweka mkono, utaachia na wewe utaangalia. 1, 2, 3. Tuangalie kwenye screen wote tulioongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Inahesabu miaka tangu daftari lilipoanzishwa hadi mwaka huu 24 katika uwanja huu wa Kawawa. Hayo ni matukio mbalimbali ambayo hufanyika wakati wa zoezi la uandikishaji. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna viti vitatu hapa na wageni ulioongozana nao ili tuweze kushuhudia mpiga kura wa kwanza akiandikishwa kwa niaba ya wapiga kura wote wanaotarajiwa kuandikishwa katika mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu katika kituo cha kuandikisha wapiga kura. Ni kituo rasmi kabisa, kama alivyotangulia kusema MC, ni kituo cha shule ya msingi Ujiji, kiko katika kata ya Kipampa, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwatambulishe waliopo katika kituo hiki cha kuandikisha wapiga kura. Nianze pale kushoto, kuna mawakala wa vyama vya siasa, tunao mawakala wanne. Tunaye wakala wa Chama cha Mapinduzi, anyoshe mkono Waziri Mkuu aweze kumuona. Tunaye wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naomba. Tunaye wakala wa ACT Wazalendo. Tunaye wakala wa chama cha Chauma. Mheshimiwa, katika kituo hiki pia tunaye mwandishi msaidizi ambaye anawasaidia wapiga kura kujaza fomu mbalimbali za uandikishaji. Baada ya kumjazisha mpiga kura, mpiga kura atakwenda na fomu ambayo imekwisha jazwa, atakwenda kwa mwendesha kifaa cha biometric kama tunavyomuona hapa, ili aweze kuingiza zile taarifa zilizojazwa katika fomu ziweze kuingizwa katika mfumo wetu wa uandikishaji. Na baada ya kuingiza taarifa hizo, anamchukua pia alama za vidole, lakini pia atampiga picha, lakini pia atachukua na saini ya mpiga kura, na mwisho atachapisha kitambulisho ama kadi ya mpiga kura na kumkabidhi mpiga kura. Kwa hiyo naomba sasa nimkaribishe mwendeshaji wa kifaa cha biometriki aweze kumwandikisha mpiga kura wetu katika kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona katika mfumo pale katika skrini, ni kwamba huyu ni mkazi wa eneo hili, ni kata ya Kipampa kama unavyoona, Na pale anakwenda kuchagua mtaa ni Kawawa, lakini pia sasa amefika sehemu ya kuchukua picha ya mwombaji. Tutaona namna anavyochukua picha. Vifaa vyetu ni madhubuti, vimetengenezwa katika mfumo ambao vinaweza kuchukua picha kwa urahisi. Inamuonyesha kabisa mtendaji katika kituo namna ya kuchukua picha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuchukua picha, mfumo wenyewe unarekebisha picha na kuiweka katika viwango vinavyotakiwa. Lakini baada ya kuchukua picha, mpiga kura sasa tutaomba kuchukua saini ya mpiga kura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatumia kalamu ya kidijitali katika kifaa hicho hicho kwa ajili ya mpiga kura kuweka saini. Vifaa vyetu ni madhubuti kama nilivyosema, kwa maana ya kwamba vimezingatia mahitaji ya watu, mfano walemavu. Kama mpiga kura angekuwa hawezi kuweka saini, basi katika mfumo wetu tumeweza kuonyesha kwamba mpiga kura huyu hawezi kuweka saini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo sasa mwendesha kifaa cha biometric anachukua ile fomu ambayo mpiga kura amejaziwa ili iweze kuingia katika mfumo wetu. Baada ya kuskani hiyo fomu, sasa tunachukua alama za vidole. Utaona katika uchukuaji wa alama za vidole, kwa sababu mpiga kura wetu ana vidole vyote 10, basi atakwenda kwa kuanza kuchukua vidole vinne, kisha vya mkono wa kulia na kisha vinne vya mkono wa kushoto, na baadaye atamaliza kwa kuchukua vidole gumba viwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa vyetu ni madhubuti kama nilivyosema. Kama mpiga kura ana shida katika baadhi ya vidole vyake, basi mfumo unaruhusu kuondoa vile vidole vyenye shida ili vile vidole ambavyo anavyo viweze kuchukuliwa kikamilifu. Na kama mpiga kura anakuwa hana vidole kabisa, basi mfumo wetu unaruhusu kuweka sababu. Kama ana ulemavu, basi tukaweka ile sababu, na ndiyo msingi wa mawakala kuwepo kituoni ambao wanaweza kushuhudia hatua hizo. Mfumo wetu kama unavyoona ni kwamba hiki ni kituo kinajitosheleza, kwamba tunamwandikisha mpiga kura kwa taarifa zake, hahitaji tuwe na mtandao ili kuweza kumwandikisha mpiga kura. Lakini pia tumeboresha mfumo wetu kama serikali inavyosisitiza kufanya maunganisho na mifumo. Tumeunganisha na taarifa za NIDA, kwa maana ya kwamba kama mpiga kura na kitambulisho cha NIDA akifika akitaja namba zake, basi zile taarifa zitaingia katika mfumo wetu na hatukuwa na haja ya kuandikisha kuanzia mwanzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona tayari mpiga kura.
Basi bendi tujiandae. 1, 2, 3, makofi mengi. Haya, asante. Mambo ya kidigitali, makofi tena kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, makofi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni maendeleo makubwa, na kwa heshima na taadhima.